Oya oya, leo nazungumzia kuhusu barabara ya Outer Ring. Barabara Outer Ring ni barabara kutumika na watu wengi na ni barabara imekuwa na ajali nyingi sana sana sana, watu kugongwa. Ukitoka Doni, ukitoka Donholm, ukianza Kware, kutoka hapa utaona watu kwa barabara, watu wana cross, lakini watu wamegongwa sana sana, kwa sababu watu wanavuka barabara hawatumii footbridge. Hiyo ni makosa ya watu. Sasa tusitumie advantage hiyo tafadhali, watumizi wa gari wa hii barabara, tafadhalini. Hii barabara iko na watu wengi sana, watu wana cross barabara ovyo kama mnavyowaona hao. Busire, katibu mkuu wa mazingira, hii barabara shida yake hizi taa zote usiku haziwaki. Najua si upande wa kwako, lakini twakuomba Busire, fuatilizia. Twaomba wakazi wa barabara ya wakazi wa Pipeline, usiku ni giza moja kwa moja, giza tororo kabisa. Watu kila leo wanagongwa kugongwa, kila siku watu wanavuka barabara kama unavyowaona, watu wanavuka barabara sehemu zote, watu wako kwa barabara. Tafadhalini, tafadhali twaomba. Busire unafanya kazi mzuri Nairobi na watu wengi wana imani na wewe. Please, twaomba hii barabara watu wamegongwa sana sana, ni kila leo. Sasa hivi Kenya, huu ni mwezi wa 8 na watu washakufa 2963. Angalau huyo mmoja sasa hivi angegongwa na Probox sasa hivi. Haya, watu ni hao wanavuka barabara vile wanavyovuka. Tafadhalini, tafadhali, tafadhali wahusika. Trafiki mwenyewe ni huyo pia yuwavuka. Haya, useme nini sasa? Kwenye magari tafadhalini, hata kama una haraka unapigania airport, uko na haraka kupigania SGR, please, please, hii barabara usiende mbio, usifanye tukaekewa mabamsi. Sasa yenyewe barabara iko na challenge, iko na jamu nyingi. Twaomba tafadhali wenye kutusikia, Pipeline, Embakasi, hii barabara Outer Ring kutoka Allsop mpaka kufika Donholm, hao watu wa huko kidogo siku hizi ajali zimepungua kiasi kikubwa sana, lakini kutoka Donholm mpaka kufika Taj Mall, watu wanavuka vibaya, watu wamegongwa sana, watu wamekuwa walemavu, kufa wamekufa, wenye kuvunjika maguu. Jana yenyewe jioni niona mama amebeba mtoto amepigwa, amerushwa huko, mama mtoto amebakia, mama hapo kwa hapo, mama ameenda. Tafadhali, ni maombi tu tunaomba mpaka kufika hapa Taj Mall. Watu wa kwenda airport mmechelewa, hii barabara usiende mbio tena, haswa usiku. Usiku hii barabara haina taa hata moja inafanya kazi, ziliwaka kwa muda kidogo, baadaye zimeacha. Hizo taa unazoziona hakuna hata moja inafanya. Busire, jaribu kutembelea pande ya huu ya huku usiku, utaona ile changamoto ambayo iko huku. Tafadhali twaomba wenye magari punguzeni mbio. Barabara ya Pipeline imekuwa hatari zaidi. Karibu miaka miwili miaka mitatu ya nyuma, 2022, 2023 mpaka 24, hii barabara ndio imeongoza kwa kuua watu. Lakini barabara haiui mtu, so barabara kila siku iko pale pale. Sisi watumizi wa magari wenye kwenda mbio, tafadhali tunaomba tu kutoka Pipeline stage, Mpaka kufika Doni, hii barabara imekuwa ni mbaya mbaya zaidi. Tafadhalini, katibu wa mazingira, wewe ndo peke yake tunaweza kwa sababu najua wazi wewe utafika mpaka kwa Sakaja, utafika mpaka kwa nani. Hizi taa zishughulikiwe. Na huku ni kwa Wakamba, watu wasimama kwa barabara wakiangalia Wakamba warembo, Wakamba haya. Tafadhalini, kuvuka watu wanavuka. Angalia kama huyo mama na mtoto wake, mama na mtoto wake wanavuka barabara na kuona kwa simu. Watu wanavuka barabara ovyo sana. Masaa ya asubuhi na masaa ya jioni ndio time ambapo watu wengi wanagongwa. Masaa ya asubuhi na masaa ya jioni watu wanagongwa sana, na kwa vile ni giza, ni giza kabisa. Mkituashia taa hizi, taa zikiwaka at least itasaidia pakubwa sana. Tafadhali, ni maombi tunaomba wakazi wa Pipeline, wakazi wa Pipeline wanaomba, wakazi wa Pipeline wanaomba msaada huo. Kutoka Doni kuja huku ni giza kabisa, na madereva wapunguze haraka tafadhali, madereva wapunguze haraka.